Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa, lakini pia kati ya habari ambazo zimetufikia ni pamoja na watu 11 wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa mara baada ya hitilafu iliyotokea kwenye mtambo wa mvuke wa kuzalisha umeme katika kiwanda cha kuzalisha sukari Mtibwa Sugar kilichopo Turiani wilayani Mvomero mkoa wa Morogoro. Kwa mujibu wa kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro Shaban Marugojo, amesema tukio hilo limetokea saa 1:30, saa 7:30 usiku wa kuamkia leo Mei 23 mwaka 2024, huku chanzo bado hakijafahamika. Naomba niweze kumnukuu kile ambacho aliweza kukiongea, ambapo alisema kulitokea hitilafu katika mtambo wa mvuke wa kuzalisha umeme. Walifariki ni wataalamu wa umeme na mitambo ambao walikuwa kwenye chumba cha kudhibiti mitambo hiyo, aliweza kusema kamanda huyo. Lakini pia amesema kati ya waliofariki kuna raia watatu wa kigeni kutoka Kenya, India pamoja na Brazil, ambapo miili ya wote waliopoteza maisha imehifadhiwa hospitali ya Mtibwa Sugar, huku majeruhi wawili wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya Misheni ya Bwagala. Yes, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye, na tutazidi kukujuza na kukupatia habari juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini pia chanzo kilikuwa na nini na hali inaendeleaje. Tutazidi kukuletea. Kuwa karibu na A Digital. Naitwa Maria Alphonse and please let me see you next time. Bye bye.